Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu sana katika wasaa mwingine tunapokutana katika kipindi hiki ambapo leo tunajadili kuhusu nafasi ya wasanii katika mapambano dhidi ya rushwa. Nafasi ya wasanii katika mapambano dhidi ya rushwa. Mtazamaji, bila shaka unafahamu wasanii wamekuwa wakitumia vipaji vyao mbalimbali katika kuelimisha jamii kwenye masuala mbalimbali, mojawapo yakiwa ni mapambano dhidi ya rushwa. Na leo nimebahatika kukutana na msanii, nimpe nafasi aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Happiness Richard, ni mzalendo na pia ninaimba nyimbo za mapambano dhidi ya rushwa.
Hongera sana Happiness na karibu sana katika TAKUKURU TV.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Happiness, wewe ni mwimbaji umetueleza hapa. Hebu kwa ufupi tueleze historia yako ya uimbaji.
Asante sana. Mimi kuimba nimeanza muda mrefu kidogo, nikiwa mdogo na kuwa kuanzia Sunday school, naimba kwaya, nikaimba praise and worship mpaka nikafikia kipindi nikatunga nyimbo zangu za gospel, nikaimba nikiwa sasa nimeshakuwa, lakini kuanzia tokea huko naimba kanisani.
Oh, hongera.
Asante sana.
Kwa hiyo ulianza tangu katika umri mdogo, maana umesema umeanza tangu Sunday school.
Yeah. Ndio.
Sasa tukija kwenye upande wa mapambano dhidi ya rushwa, hebu tuangalie nafasi yako sasa, wewe kama mwimbaji, wewe kama msanii, umefanya nini katika mapambano dhidi ya rushwa?
Kitu ambacho nimekifanya, nimetunga wimbo unaohamasisha kupambana na kuzuia rushwa, na wimbo huo nimeupa jina ya Rushwa ni Adui wa Haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Ndio.
Happiness, umetuambia ya kwamba ulitunga na kuimba wimbo unaoitwa Rushwa ni Adui wa Haki.
Ndio.
Bila shaka mtazamaji angependa kufahamu ni kwa nini uliamua kuita huo wimbo jina la Rushwa ni Adui wa Haki.
Kama tunavyofahamu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa sisi haki wa Tanzania, haki mbalimbali, haki ya kuishi, haki ya kuchagua na kuchaguliwa, haki ya kusikilizwa, haki ya kupata elimu pia. Lakini rushwa ndo adui wenyewe wa haki hizo. Kama nikianza na haki ya kuishi, unakuta matrafiki anapewa rushwa na dereva. Ameshakagua gari, ameshaliona hili gari sio salama kuendelea na safari, lakini baadaye anapewa rushwa. Rushwa hiyo inasababisha mtu anakatisha maisha yake. Unasikia baadaye gari limeenda limepata ajali, watu wamekufa kutokana na ile hela ndogo ambayo trafiki alipokea. Kwa hiyo hapa ametunyima haki ya kuishi. Lakini pia kuna haki ya kupata elimu. Kama unavyofahamu, mtu mzazi anamsomesha mwanaye anafika hadi darasa la 7, majibu yanatoka. Mtu mwenye uwezo anaenda ananunua jina ambaye mtoto wake alifeli, ananunua jina, anampoteza mwenzie haki yake ya kupata elimu. Pia kama tunavyoelewa, tuna haki ya kuchagua kiongozi katika kipindi cha uchaguzi. Unakuta mtu anatoa rushwa ili apate kura, watu wanamchagua yeye, lakini unakuta sio kiongozi bora. Kwa hiyo tunapata kiongozi ambaye hana manufaa na Tanzania, lakini kutokana tu na rushwa amepita kutokana na rushwa. Hiyo ni mojawapo ya adui wa haki, haki hiyo ya kuchagua kiongozi bora.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Happiness Richard amekueleza kwa nini aliamua kutunga wimbo wenye jina Rushwa ni Adui wa Haki. Happiness, bila shaka mtazamaji angetamani kupata japo vionjo kidogo tu kwa ufupi kuhusu huo wimbo. Karibu.
Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa haki, ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa haki, ni adui wa haki. Badili tabia, sepesha rushwa, sepesha rushwa, badili tabia, sepesha rushwa. Simama na msimamo, badili tabia, sepesha rushwa, sepesha rushwa, badili tabia, sepesha rushwa. Simama na msimamo, badili tabia, sepesha rushwa. Simama na msimamo.
Badili tabia, sepesha rushwa, simama na msimamo. Hongera sana Happiness.
Asante sana.
Umesema wimbo unahusu rushwa ni adui wa haki. Lakini hapo katikati tumesikia unazungumzia badili tabia, sepesha rushwa. Sasa mtazamaji pengine anaweza asielewe zaidi kuhusu hiyo sepesha rushwa, pengine ni vizuri ukatufafanulia tu ulikuwa unamaanisha nini?
Hiyo ni kampeni inayoendelea inayohamasisha wananchi, vijana kuachana na rushwa, kujikinga na hayo mambo ya rushwa.
Oh. Sawa kabisa. Sasa tukija moja kwa moja kwenye huu wimbo, tukiwa bado kwenye wimbo huu Happiness. Natamani kufahamu nini hasa kilikusukuma kutunga wimbo unaohusu mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu wasanii wana nyimbo mbalimbali, hasa waimbaji wameimba nyimbo mbalimbali, tunawasikia maudhui mbalimbali, mengine ni ya mapenzi na kadhalika. Lakini wewe uliona nini hasa ukaamua kutunga wimbo wenye ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa?
Zaidi sana mimi ni uzalendo, cha kwanza ndio kilichonisukuma, uzalendo, kuipenda nchi yangu, lakini pia hili jambo limekuwa ni jambo kubwa, ni tatizo kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais analiongelea sana kwenye hotuba zake, kujikinga na kuachana na mambo ya rushwa, lakini pia sio ndani ya nchi yetu tu, hata nje ya nchi mambo yamekuwa mengi, watu wanaishi kwa sababu ya marushwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi kama msanii nina nafasi katika jukumu la kuwajibika kuelezea wananchi madhara ya rushwa na kujikinga na rushwa. Ndio maana niliamua kutunga wimbo huo.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa nafasi hii naitoa kwako kutoa wito kwa wasanii mbalimbali wanaokutazama hivi sasa kutimiza wajibu wao nao kama ambavyo wewe umefanya. Ehe, kuelimisha jamii kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.
Kwanza niwaambie wasanii wenzetu, kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu letu sote. Kwa hiyo wanatakiwa kuwajibika katika kupambana na kuzuia rushwa. Wanapotunga nyimbo zao wakaelimisha jamii, mmoja atasikia, wa pili atasikia, watajua okay, hata msanii huyu ameimba, ameambia. Kwa hiyo ni wajibu wetu wote kupambana na kuzuia rushwa.
Naam, ninakushukuru sana kwa muda wako Happiness.
Ndio.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tunahitimisha mahojiano haya na Bi Happiness Richard. Yeye ni mwimbaji, ametunga wimbo unaosema rushwa ni adui wa haki, akieleza madhara mbalimbali ya rushwa. Bila shaka mtazamaji umeburudika na kuelimika kupitia wimbo huu. Mpaka wakati ujao, tunakutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TAKUKURU TV.
Vitabu vya dini navyo vinakataza, vinasema rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Kimbia rushwa, kataa rushwa, usitoe wala kupokea rushwa. Imeliza wengi hiyo rushwa, adui wa maendeleo. Mwananchi ahudumiwe kwa haki, tusibaguane, sote tuna haki. Kimbia rushwa, kataa rushwa, adui wa maendeleo. Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa haki, ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa haki, ni adui wa haki.